بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumza na kumweleza Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na kikao kilichopita tulimalizia kumzungumzia Ibrahim na tukio la kutumbukizwa katika moto. Na leo biidhnillahi taala tutaanza na mada hijratu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hijra aliyoifanya Ibrahim alayhi salatu wassalam. بعد أن أيقن نبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام أن قومه مصرون على ما هم عليه من العناد والكفر بالله تبارك وتعالى وعبادة الأصنام التي لا تضر ولا تنفع، وغلبت حجة إبراهيم صلوات الله وسلامه عليه باطلهم. بعد هذا كله يئس منهم نبي الله إبراهيم عليه السلام، وفكر في الهجرة من هذه البلاد إلى بلد آخر يعبد الله تبارك وتعالى فيه. إبراهيم عليه السلام baada ya kuwa na yaqini kuwa watu wake wamekakamaa katika yale waliokuwa nayo katika inad na kufru na shirki ya kuabudu masanamu yasiyodhuru wala kunufaisha, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akadhihirisha jambo lake Ibrahim. Hujja ya Ibrahim ikashinda batil waliokuwa nayo jamaa zake, ukadhihiri udhaifu wa miungu wanaoiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ikadhihiri ujinga wa watu wake katika kuabudu masanamu na safa waliokuwa nayo. Haya yote haya baada ya kudhihirika, bado wakabakia katika hali ile ile ya kuabudu masanamu, wakabakia katika hali ile ile ya ushirikina. Kwa baada ya haya yote Ibrahim alayhi salam akakata tamaa na jamaa zake. Kwa hivyo akafikiria jambo la kugura ile nchi na kwenda katika sehemu nyingine atakayomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni sehemu kama hiyo. Na wamekhtalifiana wanawavyuoni kuwa Ibrahim alipofanya hijra alikwenda wapi. Kuna kauli mbili za wanawavyuoni. القول الأول أنه هاجر إلى مكة المكرمة شرفها الله، kuwa alifanya hijra akaelekea Makka, mji mtukufu wa Makka. والقول الثاني أنه هاجر إلى الشام. Kauli ya pili ni kuwa aliondoka kwao ambao ni Iraq akaelekea Sham. Na hakuna shaka Ibrahim alayhi salam aliingia Sham, kadhalika aliingia Makka. Nchi zote hizi mbili alifika. Na Hijra ya Ibrahim katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala imetajwa katika sehemu kadhaa, kama katika suratu Maryam, wa a'tazilukum wama tad'una min dunillah fa'tazalahum fi al-ibadati wa'tazalahum kadhalika fi al-makan, akawagura katika yale wanaoyaabudu pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika akawagura ile sehemu, akatafuta sehemu nyingine kaenda. Sehemu nyingine katika Qur'an iliyotajwa hijra Ibrahim katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, qala wa qala inni muhajirun ila rabbi, kwa akatangaza kuwa iwagura naelekea kwa Mola wake, kule alikuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuguria. Sehemu nyingine, wanajainahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin, na hapa itakuwa inakusudiwa ni ardhi ya Sham. Na pia katika kauli ya Allah, faamana lahu Lut وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. Ukiangalia da'wa ya Ibrahim alayhi salam na bidii aliyokuwa nayo katika da'wa na tabu aliyoipata wakati alingania jamaa zake katika tauhid na katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, usimshirikishe na chochote. Hakuna hata mtu mmoja katika watu wake wa karibu amemuitikia ulinganizi wake mpaka kufikia Allah subhanahu wa ta'ala kusema faamana lahu Lut, bimaana alikuwa yeye ndiyo mu'min na Lut ambaye ni mtoto wa ndugu yake na ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wakawa waumini ni hawa tu wawili. Na katika hadithi ambayo tutakuja kuisoma insha Allah taala huko mbele ni kuwa aliamini pamoja na yeye pia mkewe, mke wake peke yake. Katika hadithi ambayo tutakuja kusoma kisa chake huko mbele, atakapoingia Ibrahim katika ardhi ya yule mfalme Jabbari ambaye alikuwa akichukua wake za watu kwa nguvu, ikiwa yuwajua ni mke wako amchukua kwa nguvu. Ibrahim akamwambia mke wake, quli lahu innaki ukhti, usimwambie wewe ni mke wangu, mwambie wewe ni dada yangu. Fa anti ukhti fil islam wala yujadu ala wajhi al-ardi muslimun ghairi wa ghayruki, na hakuna katika hii ardhi waislamu isipokuwa mimi na wewe mke wangu basi. Kwa hivyo Ibrahim hakufuatwa na yoyote katika jamaa zake, wako hawa wawili tu, yeye na mke wake. Nabiiullah Ibrahim Khalilur Rahman, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, khairul khalqi ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye mbora wa viumbe baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badala ma badala fi sabili ad-da'wati ila Allah tabaraka wa ta'ala, bidii aliyoingiza katika njia ya kulingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya mijadala na jamaa zake, akabatilisha hoja zao, Allah akadhihirisha haki kupitia kwa ulimi wake, na muujiza aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, moto usimchome, atoke salama katika ule moto. Wakati jamaa zake wamefanya bidii ule moto kuuwasha, moto mkubwa haukumchoma. Tabu yote hii, wa maa hadha lam yu'min bihi ahad, pamoja na hayo hakuna aliyemwamini, hakuna aliyemfuata.
Taib, tuseme nini sisi leo? Wapungufu wakubwa katika da'wa, ikhlasi hakuna, uchache wa ilmu, uchache wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, uchache wa ijtihad katika kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha eti mmoja auzunika kwa nini watu hawana iqbal katika da'wa. Ikiwa huyu ni mtume wa Allah Ibrahim, imamul muwahhidin, na hii ndiyo hali yake. Fahamu kitu kimoja, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kuwaongoza watu waifuate haki ni jambo ambalo liko kwa mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, haliko katika mikono ya mtu yoyote mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hakika wewe huwezi kumuongoza unayempenda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza anayemtaka. Alwajibu alaina an naf'ala ma ya'muruna Allah subhanahu wa ta'ala bihi. Kwa wajibu juu ya Muislamu yote kulingania katika njia ya Allah, na haswa zaidi walinganizi. Mtu alinganie katika njia ya Allah, atekeleze kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha, wala usije siku ya kiyama umefanya upungufu katika jukumu lako la da'wa. Na yawa hatari zaidi ikiwa upande wako wa da'wa unaofanya, kwa mfano ni mwalimu wa madrasa, umewekwa wewe ni mwalimu wa madrasa, yataka ufahamu kuwa mwalimu wa madrasa wewe ni daia, walingania kwa Allah subhanahu. Chunga, hii ni amana. Kuna baadhi ya walimu wa madrasa hawatekelezi ile amana ilivyo inavyotakana kutekelezwa. Sio wote, lakini wako baadhi. Utamkuta mtu aingia kuchelewa madrasa, pengine wale watoto wamemtangulia, ule wakati uliowekwa yeye achelewe kwa nusu saa, wakati mwingine jisaa zima, wakati mwingine asije kabisa kutekeleza jukumu lake, hayuko, ankwenda kununua samaki, ama ankwenda kununua mitumba Kongowea, ama ankwenda kufanya vituko gani, ama ninapigiwa simu na rafiki yangu, mwalimu wa madrasa. Lakini mwisho wa mwezi ataka mshahara wake taslimu, usipungue hata shilingi. Kama wafanyakazi ya ualimu wa kufundisha dini ya Allah kwa malengo ya dunia, uko mahali siko pale, mahali ulipo sipo, nenda katafute kazi nyingine ufanye, kwa sababu wajibebesha masuhulia makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya watoto wa Uislamu. Mtoto wa Kiislamu asoma miaka 6, 7, 8, wengine 10, hata Qur'ani hajui kuisoma. Atoka katika madrasa ile hana lolote ajualo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwalimu alikuwa afanya kazi gani pale darasani? Basi angalau hata kusoma kwa kuangalia pia hajui. Kwa ni masuhulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja asimamie jukumu lake akijua kuwa atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maimamu wa misikiti ni walinganizi, ni walinganizi wanaolingania watu mpaka katika swala wanazoswalisha ni ulinganizi. Ile Qur'ani mtu anayoisoma ni ulinganizi tayari. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Ajue kuwa ana masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ayabebe katika kifua chake. Bimaana katika msikiti anaokuwa mtu ni imamu, ajue kuna kusomesha watu pale, kuna kuelekeza watu katika usawa. Haya yote mtu atakwenda kuulizwa. Usione utakuwa imamu ya Allahu Akbar, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kisha waondoka wacha Waislamu hawana wajualo katika dini ya Allah, huwafundishi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yenyewe bangaiza bangaiza, mara waita marafiki zako, sio mara waita nani, sababu kuna posho pale juu ya mimbar, ukisimama ukishuka una 1500. Khutba moja shilingi 1500.
Khutba hiyo haina shida, pengine labda apewa, hakuomba apewa. Lakini zile za kusema vipi jamaa, mbona mimi hamjaniita siku nyingi, mwajua bwana mambo kidogo magumu, yataka mtuiteite huko siku moja moja. Wamkuta imamu wa msikiti fulani, lakini khatibu msikiti fulani, msikiti wake wenyewe hatoi khutba, atoa khutba msikiti ule, msikiti ule, msikiti ule. Mombasa ina vituko hiyo. Sasa hivi tarawih wamkute imamu aswalisha rakaa mbili msikiti huu, kisha iwatoka na kuswalisha msikiti mwingine, si vituko hivi? Imamu amwambia wazi msimamizi wa msikiti mmoja, ndalalamikia mwaka huu hata usiende mbali, amwambia mimi nitakuwa imamu kwa sharti siku moja msikiti huu, siku moja msikiti fulani. Kwa nini bwana, sisi tukutaka hapa wakati wote? Asema pesa yako nyembamba sana, haitoshi kunilipa mimi. Sasa ikiwa hawa ndio hafadhatu kitabillah, hawa ndio hamalatu kitabillah, wako hali namna hii, hawa watu wengine wamfuate nani? Mwataka kuwaelekeza vipi awamu? Hawa sio ndio wale watakao kuja kuwa maimamu? Akiswalisha akaambiwa basi na khutba, akamwambia tulielewana imamu tu, hatukuelewana khutba Ijumaa, tukae chini tena. Mtaongeza ngapi? Mtatoa khutba. Basi tufanyie discount bwana, khutba moja shilingi 500, fanyeni 1000. Tukuongeze 4000 kila mwezi, 4000 khutba 4. Mara siku ya pili yafuatwa, bwana basi darasa msikitini kwetu hakuna darasa hiyo, lakini ilikuwa hatujaelewana na darasa mbei gani. Kama imamu wako yuko hivyo, piga bakora, toa fimbo mbili tatu hivi, chafukuzilia mbali, hata kama amehifadhi kinyume nyume Qur'an. Hakuna kheri kwa mtu kama huyo. Na ndio wamejaa hivi. Sijui hizi marakiz za tahfidh watu wafundishwa kuwa watu wa maslahi, watu wa dunia. Wewe hifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukisema hivi hatusemi kuwa msiwaangalie maimamu, la, waangalieni, lakini na wewe imamu jiangalie. Kuna watu wakibebwa ulegeza magumu. Tena wengine huagiza swa, mwataka fanya hivi fanya hivi na masharti makubwa, kwa sababu Allah amempa sauti nzuri. Pengine wale watu wanaoswali pale watamani tu waswalishe, basi yatahanjama ala nnas. Kama wewe uko hivyo usikasirike, badilika. Kumtajua mtu hapo, kutaja mtu, lakini wako watu wengi wana sifa kama hizi, yakizungumzwa haya ukasirika mpaka utumiwa na message juu, bwana tushambulia kweli kweli. Na kushambulia na kujuaje? Mimi nasema tu hii tabia mbaya, na ni nasaha kwa maduati, so maduati wa kihizbi au vijana walileka kihizbi hizbi yao, utawakuta hii ndio habari yao. Amehifadhishwa Qur'ani yeye kile kikaribia Ramadhani, mwezi wetu waja huu, mtaona mwezi wenu kwa mwezi wao waja, na huu ndio mwezi wao sasa. Watawafanya vile wanavyotaka wao. Kwani mtaswali vipi? Mtaswali kama zamani, huma za ikhlas, si hivi? Araaita ikhlas, mtaswali hivi? Sema tutakuswali Qur'an, mashallah, tuisikie. Sasa mmoja kupata vijana kama hao. Ukimpata kijana na tabia ya tamaa, tamaa ya senti, haja yake yeye si ibada, huyo hata haifai wewe kumwambia tangulia mbele. Nyie angalieni, masala si sauti ya mtu, sauti ni mauhiba min Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Allah yompa yule anayemtaka sauti nzuri, sauti ni mauhiba min Allah. Wala kuna mtu atakwenda mahali aseme kuwa kuna mahali mimi na wa trained ndio naona sauti nzuri. Hadha mauhiba min Allah. Hii ni Allah amekupa, na wallahi ni mtihani, mtihani mkubwa sana. Almuhim, mtu asimamie lile jukumu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, haswa la da'wa.
Ili awe na jawabu kesho kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi ukaweka hii mbele ya macho yako, utakuta kuwa ile akhira yako waijenga na Allah subhanahu wa ta'ala hakutupi hiyo dunia, utaipata tena, utaipata kwa usahari. Allah atakuletea mpaka chini yako, mpaka chini yako. Kwani wale ambao hawana tabia hiyo hawaishi? Waishi, na Allah akawajalia baraka katika mali yao na katika wakati wao na heshima kwa watu wakapata. Wallahu musta'an. Almuhim, jambo lingine la muhimu hapa tulipata kwa hijra ya Ibrahim, pamoja na kuwa watu wake walimkataa na hawakukubali da'wa yake, haikumshukisha manzila yake Ibrahim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala chochote, bali alibakia Ibrahim alayhi salatu wassalam kuwa ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala na ana cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu Ibrahim tunayemzungumzia hapa alayhi salam, huwa alladhi ra'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam musnidan dhahrahu ila al-bayt al-ma'mur fi as-sama'i as-sabi'a. Katika safari al-Isra al-Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikutana na kila mbingu, akikutana na baadhi ya mitume, akitaja mbingu hii nilikutana na fulani katika mitume, mbingu hii. Alipofika mbingu ya saba ambayo ndiyo ya juu kabisa, akamkuta Ibrahim ametegemea al-Bait al-Ma'mur, yuko kule mbingu ya saba juu kabisa. Bait al-Ma'mur ni kama mfano wa al-Kaaba hapa duniani. Kule juu kuna al-Bait al-Ma'mur ambao malaika utufu, yeye yuko pale Ibrahim alayhi salatu wassalam. Angalia cheo gani Allah alichompa. Haikuangaliwa kuwa wale wanaolinganiwa wankubali ama wakukubali, imeangaliwa kuwa huyu ametekeleza jukumu lake kikamilifu. Wa Ibrahim alladhi waffa. Kwa kinachoangaliwa si kuwa wangapi wameitikia da'wa wakati ulipowalingania, la, kinachoangaliwa ni kuwa umefikisha kwa ikhlas, umefikisha wewe kile ambacho Allah amekupa ni amana kwa watu, umefikisha. Wankubali hawakukubali si kazi yako hiyo, hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndiye anayeongoza. Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na hapa pia tuonyesha Muislamu atakikana afanye hijra ikiwa yuko katika ardhi ambayo hawezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Using'ang'ane tu our rights, our rights, our rights nini? Kuna nchi katika nchi za kimagharibi hairuhusiwi kujengwa msikiti hata mkanunua ardhi. Nasahau jina lake. Lakini kuna nchi nimeona documentary Waislamu walalamika kuwa dini zote zimepewa ruhusa kujenga sehemu za kufanyia ibada zao za kufuru, kasoro Waislamu peke yake. Waislamu hawaruhusiwi kuswali majumbani na nini. Ondokeni, mwatakia nini kuishi na makafiri? Hawa wataki. Ondokeni, achaneni na hizo nchi. Katika hali kama hii hijra ni wajiba, uondoke katika nchi ya kufuru kama hiyo, yapinga wazi dini ya Allah na kupiga wazi vita Uislamu wazi wazi. Wamenunua Waislamu ardhi ambayo la ila msikiti hakuna kujenga katika nchi hii, hatukubali, amujenge msikiti. Kwa hauwezi kudhihirisha Uislamu wako kabisa, ondoka nenda nchi nyingine. Ardhullahi wasi'a, ardhi ya Allah ni pana, na pengine utampata yule anaishi pale alitoka katika nchi ya Kiislamu, pengine anatoka nchi za Kiarabu za Kiislamu, eti afanye hijra, haswa ndugu zetu kutoka sehemu za juu ya Afrika kule Shamal Afrika. Mweza kumwona mtu ametoka Morocco ama ametoka aitwaje Algeria, am yuko muazzaz mukarram. Ya akhi, ايش تبغى عند الكفار? Wewe wataka nini? Wataka maisha mazuri? Ndio walivyokudanganya. Maisha mazuri kwa kupoteza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe dini ya Allah huiangalii. Na lini pia utaona kosa la baadhi ya watu, aona aishi Kenya, yeye Mombasa, sijui uko wapi. La, Watu wako mbele mbele huko. Na ndio maana hata baridi tukija weather London, London kuna nini? Kuna nini? Baridi mpaka mtu yakimbie waje zake Afrika hapo kutafuta jua. Si ukae ushukuru Mungu. Alhamdulillah, wamwabudu Mola wako wewe. Wafikiri kuna nchi ya mazungumzo nazungumza hapo waweza kuzungumza? Huwezi kuzungumza. Huwezi kuzungumza. Alhamdulillah, neema. Wataka nini zaidi hivi? Allah amekupa neema. Usifikirie ukienda kule utakula zaidi ile riziki yako Allah alikuandikia. Wewe nenda uone utapiga shift wewe mpaka ukome. Shift ya asubuhi, usisikie shift ya jioni, si shift ya usiku. Afanya kazi mtu gari moja, kodi tu 50,000, na alikuwa hapa pengine aishi chini ya shilingi 10,000, aishi hapa. Sasa unaona umpata nini? Si umefuta o kaandika zero, ni hapo hapo tu, lakini akili yako haifanyi kazi. Kwa ikiwa kuna nchi huko hauwezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kudhihirisha shaair za Uislamu, ondoka. Ondoka, nenda katika nchi ya Kiislamu, au nenda katika nchi ambayo akal shay waweza kufanya ibada zako vizuri. Alafu fikiria kizazi kitakachokuja. Leo wewe ujue Uislamu, kesho wale watakaokuja katika kizazi chako watakuwa kama wewe. Wewe umeleleka katika bia, umesoma Uislamu, umeuelewa Uislamu, uko katika nchi, wale watoto wako wale wenda kufundishwa elimu ya uhanithi katika mashule. Lazima kuna watu wa ajabu. Hata kaumu Lut pia hawakufanya hivi. Kaumu Lut pia hawakuweka shuleni masomo ya kufundisha amal kaumu Lut. Lakini waishi katika nchi za ajabu ajabu kama hizi. Mtoto yuachagua wa kiume achagua ataka kuwa mke ama atakuwa mume, mtoto wa kiume. Alafu wewe wakaa tu hivi. Yaani wabahatisha bahatisha mtoto wako kesho aje kuangukiwa na friji atembea kama apura mawe. Ya nini? Kwa nini? Ondoka, nenda katika nchi ya Kiislamu, mtoto mlee katika heshima. Tufikirieni hivi, huko mbele kuna kizazi, pengine labda mtoto wako, mjukuu wako kule kafiri sasa, aitwa John Ahmed Abdullah, mtoto aitwa hivyo, ama yaitwa sijui Alberto sijui nani, jina la Kiislamu. Ya nini? Kwani haya hayajafanyika? Wallahi ziko nchi zishafanyika za Shuia upande wa Russia huko, wakalazimishwa watu kutodhihirisha Uislamu mpaka kiasi cha kuwa mtu yasema babu yangu mimi alikuwa Muislamu, babu yangu alikuwa Muislamu. Kwa mtu atakana afikirie makini. Ibrahim alayhi salam amewacha kwao akaondoka. Sababu gani? Haitakikani mtu moyo wake ufungamane na ardhi, ni moyo wako ufungamane na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam yuondoka Makka. London nzuri kuliko Makka, ama itwa nini hizi sijui nchi gani hizo balaa balaa hizi, Amerika. Kuna watu wengine mimi nashangaa, khatibu mtu wa khatibu wa msikitini, wakamsponsor jamaa wakampeleka Amerika ende akafanye dawa, ampelekwa afanye dawa, akafanyiwa yeye dawa, ankuja hapa fujo. Wajua shamba wana tabu hao. Mama Ali Maalim tuacheni huku huku, mkitupeleka kule tushikwa na wazimu wengine. Mtu anaona majumba majumba hivi na nini, ankuja hakadha alamatni Amrika. Khutba baada ya khutba aisifu nchi hii, afanya hivi afanya hivi. Kwani kungelikuwa na maskini pale? Wewe hujui kuna watu walala kwenye magari pale, si wangewaangalia wale? Kuna watu walala nje. Sasa hivi nyinyi mkiona katika mitandao mtaona alhamdulillah Waislamu waenda kufuturisha watu ambao hawana hata majumba. Serikali kitu gani? Alhamdulillah, na Afrika yetu hii na neema watu waishi. Alhamdulillah. Sasa usimame kwenye khutba ya Jumaa, hakadha alamatni Amrika, kisha siku ya pili watupigiza kelele tu kwenye masikio yetu, kelele nyingi. Alafu wapo hapo sasa kutukana, sio nchi zingine zajifanya nchi za Kiislamu.
Yani wewe kwenye dunia hii imekufanya mpaka Muislamu mwenzako mdharau. Lakini wengi katika watu waingia katika mitego kama hiyo. Haijakuwa lao Marekani, la sijui Ubelgiji, sijui nchi gani hizi, hazijakuwa bora kuliko Makka, nchi tukufu kabisa na Mtume sallama, kwa sababu wakati ule kufur ilikuwa imeenea katika sehemu kama ile na Waislamu wakanyagwa mpaka wakaamrishwa kufanya hijra. Aigura Makka huko akisema wallahi innaki la ahabbu albiladi ilayya, wallahi hakuna nchi ninayoipenda kama hii. Anzaliwa Makka bwana, amekulia Makka. Kuna nyumba ya Allah al-Kaaba kongwe imejengwa na Ibrahim alayhi salam, kama tutakavyokuona huko mbele. Walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu, wallahi lau kama si watu wako kunitoa mimi Makka nisingetoka, ningebaki ndani ya Makka. Lakini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya da'wa. Masahaba wakawacha Makka wakatoka wakaelekea wapi? Madina. Wakaondoka wakaelekea Madina. Kwa Ibrahim akafanya hijra yake hii ambayo ni wajiba juu yake na juu ya kila Muislamu kufanya hijra kama hii. Akaelekea imma ni Makka au imma alielekea Asham. Katika hijra alipokuwa iwafanya Ibrahim alayhi salatu wassalam, aliingia katika ardhi yajulikana kama ardhu Babil, njiani watoka Babil. Wengine wasema kuwa huko Babil ndio alikoelekea Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyoondoka kwa jamaa zake. Lakini hapa kuna tukio ambalo Allah amelizungumza katika Qur'an subhanahu wa ta'ala. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk. Pale kulikuwa na mfalme anayejulikana kama An-Namrud ama An-Namrudh kwa dhal, yote sawa, Namrud kwa dal ama kwa dhal. Huyu mfalme alifanya mjadala na Ibrahim alayhi salatu wassalam, na mjadala ule Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja katika suratul Baqara. Nilikuwa nimepanga tusome leo lakini naona wakati umesonga. Insha Allah taala kesho hilo ndio tutaanzia mjadala baina ya Ibrahim alayhi salatu wassalam na An-Namrud kama ilivyokuja katika suratul Baqara. Alam tara ila alladhi haja Ibrahim fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafara. Kwa mjadala tutakuja kuzungumzia kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.